Yes, inakuwaje? Mimi naitwa Double 13, hii hapa ni 69 Media, hope so good kinoma noma, na karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube. Utakuwa umefanya vizuri kama umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media hapo. Bwana, taarifa ambayo imetufikia sasa hivi ni kumhusu mwanamuziki. Taarifa ambayo imetufikia sasa hivi ni kumhusu mwigizaji Aunty Ezekiel ambaye kupitia Bodi ya Filamu Tanzania kuna ujumbe ambao wameutuma ambao ni wito kwa mwanatasnia Aunty Ezekiel, na ni taarifa hii ya tarehe 7 mwezi wa 7, manake ni siku ya 7/7, na taarifa hii inasema Bodi ya Filamu Tanzania inamtaka mwanatasnia Aunty Ezekiel kufika bila kukosa katika ofisi za Bodi ya Filamu zilizopo Kivukoni, Dar es Salaam siku ya Alhamis tarehe 10 Julai 2025 saa 8 kamili mchana. Ndio taarifa ambayo imetolewa na Bodi ya Filamu Tanzania. Sasa watu wengi wanajuaga msanii akiitwa Bodi ya Filamu kule mara nyingi huwa ni tatizo limetokea ama kuna kesi inaendelea kwa msanii huyo ama kuna kitu ambacho amekifanya, huenda amefanya kitu tofauti na maudhui ya Tanzania ama msanii wa Tanzania kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Basi Aunty Ezekiel bana ameitwa na Bodi ya Filamu kuhudhuria tarehe 10 kwa lengo la kwenda kusikiliza wito huu, kuna kitu gani yeye ameitiwa siku hiyo. Na uzuri ni kwamba taarifa hii watu wameiposti mitandaoni, naendelea kusomwa na watu wengi wanaendelea kuiona. Sasa nikawa napitia kwenye comment hapa kujua ni kitu gani hasa ambacho kimemfanya Aunty Ezekiel yeye kuitwa na Bodi ya Filamu kwenda kuitikia huo wito. Nikapita kwenye page yake Instagram nikaangalia kitu gani hasa ambacho kimesababisha yeye aweze kuitwa. Kwa hiyo nikaangalia hapa nikakuta kuna baadhi ya posti tu ameposti mdada mmoja hivi ni birthday yake anaitwa Faida Ezekiel, lakini nika scroll kuangalia kuna tangazo, then nika scroll tena post yake ya tatu kutoka mwanzo. Hii posti kidogo hii huenda ni posti ambayo imezua utata, kwani kuna picha ameziposti hapa ambazo amevaa nguo nyavunyavu, lakini nguo ambazo amezivaa ndani ni nguo ambazo wanaziita za wazi, yani ni nguo ambayo inamuonyesha maumbile yake yote hadharani, yanaonekana kupitia hizi nguo ambazo yeye amezivaa. Sasa ni pengine basi picha hizi ndizo zimesababisha yeye kuitwa na Bodi ya Filamu, na Bodi ya Filamu kuamua kwamba kumuita huyu msanii kwa ajili ya maelezo labda ama kumpa somo kwa hiki ambacho yeye amekifanya. Basi na ndio maana wameamua kuandika huo ujumbe kwa Aunty Ezekiel ili mradi afike Bodi ya Filamu na kupewa elimu zaidi juu ya kutunza muonekano wake. So Aunty Ezekiel bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram bado hatujapata chochote ambacho yeye amekijibu, lakini kama msanii naamini kwamba tayari atakuwa ameitikia huu wito na ifikapo tarehe 10 atakuwa tayari basi na yeye amefika hapo Bodi ya Filamu ambapo anahitajika kufika haraka iwezekanavyo. Kama ni wito ambao watu wa serikalini huwa mhitaji msanii huyu kufika hapo ili mradi apewe elimu naye ajifunze. Sasa nikapita kwenye comment ambazo watu wameandika juu ya huu wito ambao ameandikiwa Aunty Ezekiel. Kuna mtu mmoja anasema mbona Kajala huwa hawamuiti na anavaa zaidi ya huyo? Sasa hawa watu tayari washaruka kwenye conclusion na wanasema kwamba mbona Kajala huwa hawamuiti na anavaa zaidi ya huyo. Lakini mwingine pia anasema mtu asionyeshe uumbaji aliopewa na Mungu basi kosa. Watu wanaendelea kulalamika kwamba alichokifanya ni kuonyesha uumbaji wa Mungu, kwa nini iwe ni kosa? Haya, mwingine anasema itakuwa ni video, sasa mtu asiogelee jamani. Anasema mtu asiogelee. Sasa huyu mwingine anasema hii nchi basi tu acha nibaki nipate burudani. Watu wengi wameandika comment juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa msanii Aunty Ezekiel ambaye anahitajika na Bodi ya Filamu. Hatujui hasa ni kipi ambacho yeye ameitiwa, lakini watu wanatabiri ya kwamba ni zile picha ambazo ameziposti na muonekano wake ndizo zinasababisha yeye kuitwa na Bodi ya Filamu. Hizi picha hapo unaziona, baadhi nimekuwekea hapo ili upate kuziona na wewe utoe maoni yako juu ya hizi picha. Je, unahisi ni sawa kuitwa Bodi ya Filamu kwa sababu tu ameposti hizi picha ama kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kwa Aunty Ezekiel na vimesababisha yeye aitwe na Bodi ya Filamu Tanzania?
Andikia kwenye maoni hapo, tutayasoma vizuri kabisa. Una nafasi ya kuandika maoni yako na video nzuri unaziona na picha unaziona hapo. Je, ni kweli hizi picha zinazosababisha Aunty Ezekiel aitwe na bodi ya filamu ama kuna vingine? Lakini pia Aunty Ezekiel ni mtu ambaye Instagram yake imejaa na matangazo sana. Of course wasanii wa Tanzania ambao wako vizuri na wana numbers nzuri za followers, basi mara nyingi huwa wanakuta matangazo kwenye page zao, wanatangaza bidhaa mbalimbali za vipodozi na nini, bidhaa nyingine za mashuleni na other stuffs. Lakini kwa upande mzima wa hii picha ambayo yeye ameiposti, ndiyo inasadikika ya kwamba sababu kuu ya yeye kuitwa na bodi ya filamu ni hii hapa. So na nafasi ya kuandika maoni yako hapo juu ya hiki ambacho nimekisogezea kuhusu Aunty Ezekiel kuitwa na bodi ya filamu. Lakini pia unafika hapo kwenye Instagram page unaandika 69Mediatz, unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini fika hapo YouTube andika 69Mediatz, una subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media TZ. Of course wewe ni tayari mwanafamilia na utakuwa tayari umesha subscribe kwenye channel yetu. I go by the name of Adabu 13. I'm signing out. I'm out.